Tukiachana na tabia ya mwanaume kukuacha baada ya kukufumania umemsaliti, kuna hii tabia nyingine ya siri sana ambayo wanaume wanayo, na hii tabia wanaificha sana. Wengine hii tabia huwa inawatokea pasipo wao kujua, na wengine huwa wamejipanga kabisa kufanya hivyo. Tukiachana na huyu mwanaume ambaye anakuacha baada ya kukufumania, huyu anaweza kawa mwanaume mzuri sana, lakini kuna huyu mwanaume mwingine, yeye atakukamata kwamba umemsaliti na atakuonyeshea kwamba amejua kwamba umemsaliti, na wewe utalia sana, utamuomba msamaha na nini, atakwambia amekusamehe. Lakini anakuja kukuacha baada ya miaka 3, baada ya miaka 4, baada ya miaka 5. Tokea kosa limetokea ndio anakuja kukuacha. Yaani nakwambia hiki ndio kitu ambacho wanawake wengi huwa hawafahamu. Pengine yule mwanaume anayefanya maamuzi pale pale mwanzoni akawa mwanaume mzuri sana kuliko huyu ambaye anakusamehe. Kwa sababu nimeshasema hii huwa inatokea kwa sababu hizi mbili. Kuna mwingine yeye anajua anachokifanya, na kuna mwingine hiyo inakuja kumtokea tu kisaikolojia mbeleni, anabadilisha mawazo. Hakuna kitu huwa kinawaumiza wanawake kama hiki. Kuna mwanaume mwingine hasa huyu anayejua, yeye anaweza akakukamata umemsaliti, akakuonyesha kwamba amejua, ukamwomba msamaha, ukaonyesha unajuta na nini, akakwambia amekusamehe. Lakini sio kwamba amekusamehe kwa sababu ana mpango na wewe tena. No. Siku ile ile anapokuambia amekusamehe anakuwa amekuacha. Anakaa na wewe huku akiendelea kutafuta mwanamke ambaye wataendana. Halafu anasubiri atakapopata huyu mwanamke anayeendana naye, wewe hata kutamkia kwamba tuachane, utaondoka mwenyewe. Sijui unanielewa. Unajua, mimi naomba niwape picha tofauti. Jamii zetu huwa zinachukulia kama mabadiliko ya wanaume huwa yanakuja tu ghafla, lakini sio kweli. Mabadiliko ya mwanaume ni hatua na huwa yana sababu. Na kuna wengine miongoni mwa wanawake huwa wanajua sababu ya mabadiliko hayo, lakini wanavunga tu. Wakitokeza huku nje, wao kazi yao ni kutia huruma, lakini anajua miaka 3 iliyopita, miaka 4 iliyopita, miaka 5 iliyopita, mme wangu alinikamata nimemsaliti. Sijui unanielewa? Kuna mwanaume yeye anakuambia nimekusamehe kwa sababu labda anakupenda sana. Kwa hiyo kwa kushindwa kukubali ile hali anakuambia nimekusamehe, halafu anaishi na wewe. Kila anapozidi kukuangalia hasira zinapanda. Changanya na akipata mwanamke mwingine, anaona kabisa huyu mwanamke siwezi kuendelea naye. Ndio anakuja kukuacha baada ya miaka 3. Anakuja kukuacha baada ya miaka 4. Kipindi ambacho wewe ulishavuka huko, huna wazo la kurudi huko, yeye ndo anakuacha. Yaani hakuna kitu kibaya kama hiki. Na huyu anayejua, yeye anaweza kakaa chini akapiga mahesabu. Hivi saizi nikiachana na huyu mwanamke, watoto itakuweje? Hapa mambo ya hapa ndani itakuweje? Sijajipanga kikamilifu sasa hivi. Anaamua kukwambia amekusamehe. Baada ya hapo labda alikuwa yuko vibaya kiuchumi, anapambana anatafuta pesa, akijipata ka uchumi vizuri, anaanza kutafuta mke mwingine. Na wewe ukiwepo vizuri kabisa. Akishapata mke mwingine, anakaa na wewe huku anaendelea na wewe mpaka anamchunguza tabia yule mwanamke mwingine, baadaye anajiridhisha kwamba mimi na huyu tunaendana. Ndio anakuacha. Lakini hakuachi kwa kukwambia. Utajiongeza mwenyewe, utaondoka. Na hakuna mwanaume mbaya kama huyu ambaye huwa hasemi kwamba tuachane. Yaani yeye hata ungemuuliza mara 70 atakwambia utajua mwenyewe. Lakini kukwambia kwamba nimekuacha hawezi, mpaka utakapojiongeza wewe mwenyewe. Hili ndiyo swala ambalo wanawake wengi huwa wanachelewa kulifahamu. Na wengine huwa wanatoa lawama mpaka. Lakini kumbe mwenzako alikuacha siku ile ile. Alikuwa na wewe tu kwa sababu anataka uwe mwangalizi wake mpaka atakapopata mtu mwingine. Na hilo ndiyo jambo baya zaidi, na hii ndiyo siri kubwa ambayo wanaume huwa wanaficha. Kwa hiyo huwa inatokea kwa sababu hizi mbili. Mwingine ni sababu tu za kisaikolojia, mabadiliko baada ya usaliti kutokea, na mwingine yeye anafanya akiwa anaelewa. Kwa hiyo mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Kuwa makini sana pale unapoona mwanaume wako anakusamehe kosa ambalo wanaume wote, yani ambalo unaona jinsia yake yote inakwambia haiwezi kusamehe. Kuwa makini sana. Ni kweli wakati mwingine anaweza kama amekusamehe kabisa, unamuona yuko serious, maisha yanaenda, lakini kuna namna ambavyo bado anakupenda. Unajua tukio la usaliti Huwa linamkaa mwanaume kichwani, halifutiki milele. Kwa hiyo kuna wakati lile tukio huwa linajirewind kichwani kwake, anaanza kulifikiria. Hata kama alikuwa anakuangalia kwa jicho la upendo, kuna kipindi huwa kinatokea hasira zinamshika. Anakasirishwa juu ya lile jambo ambalo wewe ulishalifanya. Hata kama alikwambia amekusamehe, lakini bado lile jambo linamuuma ndani ya moyo wake. Kile kitu kinamfanya asijisikie vizuri. Sasa kile kitendo atavumilia, atavumilia, atavumilia. Muda mwingine anaamua na yeye kufanya usaliti kwa lengo la kutaka tu moyo wake ufanye nini? Utulie. Baadaye akishapata huyo mwanamke mwingine, akishaendelea na huyu mwanamke mwingine, anaona mbona huyu ananifaa? Kwa nini niendelee kukaa na yule msaliti? Ndio anakuja kukuacha baada ya miaka 5. Anakuja kukuacha baada ya miaka 4, anakuja kukuacha baada ya miaka 3. Lakini tunajua wanawake wengi wakija kwenye jamii wanaiaminisha kwamba mimi mwanaume wangu ameniacha baada ya kuwa amepata pesa. Lakini hakuna mtu yeyote ambaye huwa anabadilika bila sababu. Yaani hakuna, iwe mwanamke iwe mwanaume, kila mtu mabadiliko yake huwa yana sababu. Either ni sababu ambazo wewe mwanamke umezisababisha au either ni sababu zake binafsi. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hakuna mabadiliko ya mtu ambayo hayana sababu. Hata kama mwanamke akakubadilikia we mwanaume, lazima atakuwa na sababu. Either ni sababu zake yeye binafsi au ni kwa sababu yako wewe. Wote wote iko sawa. Sijui kama unaelewa. Mwanaume anaweza akabadilika kwa sababu haheshimiwi. Anaona we mkewe umheshimu, dharau zimekuwa nyingi, umempanda juu, umempanda kichwani, yeye amekuweka moyoni, umetoka, uko kichwani, umempanda kichwani, unamzomea mumeo, unamfokea mumeo mbele za watu, anafanya kila kitu, heshima imekuwa hakuna. Kwa hiyo mwanaume taratibu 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 anakukinai. Baadaye ndio anakuja kubadilika. Lakini watu mtasema hapana, wanaume wanabadilikaga tu. Lakini hapana, wanakuwaga na sababu. Mwingine huyu ndio wa kwanza, akiona amekosa kuheshimika, anabadilika. Baada ya kupata mtu mwingine huko, labda akaona heshima imekuwepo, anabadilika. Na kuna mwingine yeye huwa anabadilika baada ya nyumba kukosa amani. Nyumba ina vurugu, kelele kibao, sijui nini, maneno hayaishi, masimango hayaishi, halali, anasemwa kama mtoto, amani hakuna. Akienda kazini, anaenda kazini amechanganyikiwa, anarudi nyumbani anachanganyikiwa zaidi. Inafika kipindi mwanaume anaanza kubadilika kidogo kidogo. Alikuwa na mudi ya kurudi nyumbani, anaanza kurudi nyumbani kwa kujivutavuta. Alikuwa anarudi nyumbani saa 2, anaanza kurudi nyumbani saa 3. Baadaye anaona na saa 3 yenyewe bado inaleta kelele, anaanza kurudi saa 5. Saa 5 inazaa saa 6, saa 6 inazaa mchepuko. Mwisho mwanaume anabadilika. Na kuna huyu mwingine yeye pengine amekutana tu na mchepuko huko, akashindwa kujicontrol, ameamua kubadilika. Kabadilika kwa sababu kipo kilichomdanganya. Kwa hiyo mabadiliko yoyote yanakuwaga na sababu. Hakuna mwanaume anaweza kakaa hapa akabadilika tu bila sababu. Sababu zinakuwepo. Ndio hizo nilizosema. Sababu nyingine ni wewe mwanamke unasababisha, na zingine sababu zake binafsi. Sababu yake binafsi mojawapo ni hiyo ya yeye kupata mwanamke huko akamchanganya kwa sababu tu yeye ameshindwa kujiwekea mipaka. Lakini nyingi sana huwa zinatokana na wewe, kuna vitu umevifanya. Kwa sababu mpaka mwanaume abadilike kwa sababu ya mchepuko, huyo akili bado. Au huyo ndio wale malimbukeni, pengine hakuwahi kucheza kwenye ujana, kwa hiyo amekurupuka kwanza kuviona hivyo vitu akiwa ameshaoa. Kwa hiyo moyoni mwake ana majuto, kwanza niliwahi kuoa, mbona niliwahi sana, nilikuwa naenda wapi? Ndio huyo mwanaume ambaye anakaa na vijana. Sasa hivi unamwona kabisa umri wake anapaswa akae na watu wa umri fulani, yeye anakaa na vijana wapigage stori za hovyo hovyo. Mwanaume, ngoja na wewe nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kuendelea kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako, hata wewe hutakiwi kuwa na makundi ya wanaume wanaofanya usaliti. Unajua nyinyi wanaume pia mnajuanaga kwamba yule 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 na yule wale ni pair, wanatembeaga wako pamoja, wanaelewana nini, wale ni marafiki, wana have fun pamoja, wanaenda huku pamoja, wanafanya nini pamoja, lakini unalijua lile kundi limejaa wasaliti. Usije ukafikiri wale wote walikuwa na tabia za usaliti. Wengine walianza kuambukizana hapa. Kwa sababu Wale marafiki watakufanya wewe uone kama kukaa na mke mmoja kama ni ushamba, inakuwaje mwanaume usiwe hivi, unajua hayo mambo sio mambo ya wanaume, huyu jamaa sio mwanaume nini, yani zile. Wakati mwingine unaweza, unajua hata ukija kusikiliza stories za watu kuingia kwenye pombe, nyinyi wanaume mnaelewa. Kuna watu mlikuwa hamnywi pombe, mlikuwa mnakunywa tu maji, lakini ulikuwa ukienda na mabest friend huko, marafiki zako wanaanza kukucheka. We naye vipi? Mwanaume mzima unakunywa maji, mwanaume mzima unakunywa soda, mwanaume mzima unafanya hiki. Mwisho wa siku ule utani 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 utani, mtu kajikuta umeingia kwenye pombe na wewe ukaanza kunywa pombe. Kwa hiyo vishawishi vipo kwenye jinsia zote. Yaani watu unaokaa nao wanaweza kukushawishi wewe kukubadili kisaikolojia kwa kukuingizia vitu vidogo vidogo tu. Wengi sana walianza kunyweshwa pombe na marafiki zao kiutani utani. We vipi mwanaume unakunywa maji nini? Kanyweshwa pombe ikawa ndio mazoea. Pombe ikaendelea kuwepo, mtu akaendelea kunywa pombe. Kwa hiyo mwanaume unaweza kuwa una mabadiliko kutokana na aina ya watu pia ambao unakaa nao. Kwa hiyo kama we ni mwanaume ambaye umenyoka nyoka, achana na makundi ya ovyo ovyo. Kwa hiyo mwanaume ambaye huwa anabadilika eti kwa sababu tu amepata mwanamke mwingine ni mwanaume ambaye akili zake bado hajakomaa, hana ufahamu wa kutosha. Wanaume wenye ufahamu wa kutosha wanajua kuheshimu familia zao na mambo mengine yanaenda. Lakini huyu mwingine anabadilika kwa sababu ana sababu zimetoka kwako. Hakuna mtu asiyebadilika bila sababu. Lakini mimi bado nitarudi pale pale niliposema. Wanawake tunapotoka kwenye jamii baada ya kuachwa huwa tunajisahaulisha. Huwa tunajisahaulisha au tunaficha kwa makusudi vitu ambavyo tulivifanya. Ndio maana leo hii watu wengi sana wanapicha vichwani mwao kwamba mwanaume akipata pesa hapa kazi ninayo. Wanawake wengi sana wanaamini mwanaume akipata pesa hapa kazi ninayo, usaliti utaingia ndani ya nyumba. Lakini naomba nikwambie, mabadiliko ya mtu hayapo kirahisi kiasi hicho. Yaani mwanaume wako akibadilika baada ya kupata pesa, hiyo ilikuwa ni tabia yake tu. Yaani ilikuwepo hiyo tabia ndani yake, kwa hiyo imejifunua. Lakini sio kwamba hiyo tabia ni ngeni kwenye maisha yake kwamba imeletwa na pesa, no. Sijui kama unanielewa. Mabadiliko ya mtu ni mchakato ambao huwa unatokea kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kwa hiyo wewe kama mwanaume wako ni msaliti, utamuona tu mapema. Mapema kabisa atakuonyesha kwamba yeye ni msaliti. Yaani haina haja ya mwanaume kuwa na mamilioni ili aanze kuwa msaliti. Huku huku kwenye maisha ya kawaida anakuwa msaliti. Wewe hujawahi kusikia kuna wanaume wanahonga chochote anachopata na lazima agawe mwanamke mwingine apate? Wewe hujawahi kusikia kuna mwanaume akipata tu laki amechanganyikiwa ameshakimbia kwa mchepuko? Hujawahi sikia? Kwa hiyo mwanaume akiwa na usaliti anaonekana tu hata kama hana kitu. Swala tu anaweza kushika pesa akaenda kutafuta mwanamke mwingine, huo huo ndio mwanya wa yeye kufanya usaliti. Sasa wanawake kuna vitu huwa tunavifanya kwenye ndoa zetu. Kwa mfano hapa nilipokuambia, mtu labda alishafanya usaliti miaka 4 imepita, na mwingine anasema hapana, mimi mume wangu nahisi kilichomfanya aniache sio kile, alikuwa na sababu zake binafsi. Lakini sio kweli. Sio kweli. Mwanaume anakuwa amekuacha kwa sababu ile ile. Mwingine alianza kukupunguza taratibu, na mwingine siku ile ile ulipomsaliti alikuacha pale pale, lakini alikushikilia tu uendelee kuwepo kwenye maisha yake. Ndio ile watu wanasema unaweza kuwa unaishi na mume wako lakini anakuchukia. Haiwezi kutokea for no reason jamani, tusiwe waongo. Vitu vingi sana watu tunaropoka tu kwenye jamii lakini hatujui ndani yake vimebeba nini. Wewe unakuta mtu amekuja tu amekusimulia, naishi na mume wangu ikawa hivi ikawa vile ikawa vile, lakini uje ukae umsikilize maelezo ya mwanaume, ukibalance hapo unaweza mwenyewe ukapata jibu kwamba hapana, huyu mwanaume hakuanza tu kuwa hivi. Mimi sidhani kama kuna binadamu ambaye ni kichaa kaanza kubadilika bila sababu. Kwa sababu hii asilimia ya watu ambao wanabadilika bila sababu ni ndogo sana ukilinganisha na watu ambao wanabadilika kwa sababu wana sababu. Kwa hiyo asilimia kubwa sisi wanawake huwa tunasimulia matokeo, lakini sababu tuna hide, zile ni private. Kwa hiyo tunawatwisha wenzetu trauma za kuogopa ndoa, za kuogopa wanaume. Ndio hii misemo, ogopa wanaume, ogopa wanaume. Story ya yule dada iko 1 2 3. We hujui uhalisia. Hujui. Saikolojia ya mwanamke ni ngumu sana kuifahamu. Kwa sababu wanawake wana ulaghai wa kihisia. Anakuteka kabisa kihisia, kabisa kabisa, mtu unamsikiliza na unaamini. Kuna watu hapa mlikuja kusikia stories za wanawake wenzenu, hata wewe ulishangaa. Yaani yule mama nanilia yule, hata yule, unaona maajabu kwa namna alivyojiweka. At least mwanaume akifanya kitu, jamii huwa haishangai sana kwa sababu wanasema hao ndo wanaume.
Lakini sisi wanawake sasa kuna vitu vyetu ambavyo huwa tunavifanya huku kwenye giza, huku kwa siri, ambavyo hata wewe mwanamke ukisimuliwa jambo la mwanamke mwenzio unaweza ukashangaa, he, kuna wanawake wako hivi, huamini. Kwa hiyo asilimia kubwa mtu anapotoa story kupeleka kwa mtu mwingine, lazima atayasema tu ya mtu, atayasema tu ya mme wake. Lakini kwani atakwambia kwamba yeye alishawahi kumsaliti mme wake? Si atakwambia mwanaume ameamua tu kubadilika, wanaume wahuni, wanaume kama unavyowajua, wanaume sijui kilienda karudi, wanaume sijui nini na nini. Kama unavyofahamu, wanawake hatuna dogo. Tukipata tu nafasi ya kuongea, tunaongea. Na kibaya, jamii haimwamini kabisa mwanaume. Mwanaume hana nafasi ya kuaminika kwa namna yoyote. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo, kuwa makini unapoona mwanaume anakusamehe kitu ambacho wenzake hawawezi kusamehe. Na asilimia kubwa hata kama ndoa hiyo itadumu, kuna namna ambavyo mabadiliko yatakuwa makubwa sana. Ile heshima, ule upendo, kule kujitoa kwa mwanaume, ile namna ambavyo mwanaume alikuwa mzuri kwako, ile namna mwanaume alikuwa na utu, wengi sana huwa inapungua. Na wanawake wengi sana waliofanya hivyo vitu wanafahamu. Na ndio maana mimi siku moja nilishawahi kusema kwamba baadhi ya watu huwa wanaamini kwamba mwanamke anayependa kukaa kwenye ndoa ya unyanyasaji anakuwa amependa tu au ameathirika kisaikolojia. Sio wote kwamba iko hivyo. Wengine wanakaa pale kwa sababu wana majuto. Ni ukweli kwamba kuna wanawake huwa wameathirika kisaikolojia, wanashindwa kujitoa kwenye sehemu zinazowanyanyasa. Hicho ni kitu cha kweli kabisa. Huwa inatokea baada ya mwanamke kuishi kwenye hayo maisha kwa muda mrefu. Kwa hiyo anajikuta yeye ameshazoea, lakini wewe ukisimuliwa unaona hapana, hapana, haya sio maisha. Na wakati mwingine unamshauri kabisa, hebu toka hapo. Ukimshauri mume wake wakija wakipatana, siri anazimwaga pale. Mama fulani alinishauri hiki na hiki. Unajikuta unaingia kwenye ugomvi na mume wake. Mwisho wa siku unasema, huyu mtu bwana na mume wake wanajuana. Usiingilie ya wanandoa. Ndio ile msemo inakuja, usiingilie wanandoa. Kwa sababu mtu anakusimulia mambo yake magumu, unamshauri, mwisho wa siku mumewe akimbembeleza tu kidogo anajisahau, anakugeuka. Anakuja kumwaga zile siri mlizozungumza kwa mume wake. Lakini sio kwamba wote wanaoishi pale wanakuwa wameathirika kisaikolojia. Wengine wanaishi kwa sababu wana majuto. Hivi ni vitu ambavyo jamii huwa haifahamu, lakini vipo sana tu. Mtu alishafanya usaliti, yeye alianzisha usaliti wa kwanza, mume alipomkamata wakaendelea kuishi, mambo yamekuwa magumu, kwa hiyo anavumilia tu, anajinyenyekeza kwa mwanaume, kama unaweza kunisamehe nisamehe, kama unaweza kunisamehe nisamehe. Nyie wengine mkiangalia mnaona mama fulani yule mbona anateseka sana, ningelikuwa mimi pale nisingekaa, ningelikuwa mimi pale ningefanya hivi na hivi, ningelikuwa mimi pale ningeamua hivi na hivi. Lakini mwenzenu amekaa, ndo ndoa, ndo maisha. Wewe unashangaa, we mama fulani we, ina maana mume wako anakufanyia 1 2 3, 1 2 3. Ah, ndo maisha hayo, ndio ndoa, ndo wanaume tena. Tafanyeje? Unakuta wewe unaondoka pale na picha, watu wanavumilia. Kumbe mwenzako ana yake moyoni, anajua kuna vitu nilishaanzisha kwenye ndoa yangu leo hivi na nigharimu. Kwa hiyo ikitokea mwanaume amefanya maamuzi ya kumwacha mwanamke kweli, kipindi amefanikiwa, wanawake huwa wanapita na huo upepo. Wanaume akipata pesa hivi na hivi, wanaume akipata pesa vile na vile, wanaume akipata pesa kile na kile. Lakini kuna wengine sawa hawakufanya usaliti, lakini kipindi wanaume wanapambana waliwatriti vibaya, heshima haikuwepo, dharau zilikuwa juu, masimango yalikuwa mengi, kusutwa, mwanaume alikuwa anasutwa usiku kucha halali. Mwanaume alikuwa ananuniwa, mwanaume alikuwa anapimiwa haki zake, hapewi anavyostahili. Mwanaume alikuwa ananuniwa bila sababu, mwanaume alikuwa hasikilizwi, sheria na taratibu za mume wake zilikuwa hazifuatwi. Kwa hiyo mwanaume amepata hela, anatafuta mwanamke mwenyewe anaweza kumsikiliza. Alikuwa na kisasi moyoni, alitunza yale yaliyotokea. Lakini hakuna mwanamke atakayejitokeza aseme mimi mwenyewe kipindi mume wangu hana hela, sijui nilifanya nini na nini. Hakuna. Kimya, watu wamekaa kimya. Mwingine mwanaume alikuwa anaangalia kipindi anapambana, maisha magumu, wewe unapata pesa na wewe kwenye kakazi kako unacheza michango, humshirikishi kwenye pesa zako, unaenda kununua mapazia, unaenda kununua masufuria, unaenda kununua mablanketi, unaenda kununua mashuka, unaenda kununua vitu havina umuhimu. Mwenzako pesa alikuwa anatamani at least aongeze kwenye biashara. Wanawake, naomba niwaongeze kitu pia. Sijui kama unanielewa.
Unapokuwa na nafasi ya kukaa mahali unapofanya kazi unapokea pesa au unacheza mchango unapokea pesa, jaribu kumshirikisha mume wako kwamba nimepata hiki baba, tunafanyeje? Kuna wakati wa kufanya maendeleo kwenye familia na kuna wakati una relax, utanunua mapazia, utanunua masufuria, hutomaliza. Lakini leo hii yani wanawake naomba tu niwape siri. Unakuta wewe mume wako yuko kwenye ujenzi, nyumba haijaisha, nyumba haijachapiwa nje, nyumba haina malumalu, mnafagia mmehamia pana rafu, nyumba haina nini. Wewe unacheza mchango unaenda kununua kabati. Kweli? Umepokea 400,000 umeenda kununua kabati. Umepokea 600,000 umeenda kununua kabati. Yaani mwanaume anaitamani hiyo 600,000, anasema ningepata, ningetafuta tu hela ya mchanga nikaongeza na simenti hapa tungekuwa tumechapia tumeenda hivi. Mme wangu kabati zuri, mme wangu kabati zuri eh? Mme anacheka cheka tu pale, lakini moyoni ana hasira. Ni vile hawezi kusema kwamba mke wangu kwa nini ufanye hiki, pesa ni za kwako. Na walishasema pesa za mwanamke ni za mwanamke, mwanaume hatakiwi kuingilia. Ni ukweli. Lakini mwanamke jiongeze. Jiongeze. Kama mwanaume wako mnaishi vizuri, hebu achana na haya mambo ya mitandaoni kwamba unatakiwa kumiliki pesa yako, unatakiwa kufanya nini. Hapana. Wakati wa kufanya maendeleo kwenye familia, wewe shirikiana na mwenzako, fanya maendeleo. Hata hao ambao wamekaa wanakuaminisha kwamba wewe mwanamke unaishikilia pesa yako peke yako ni waongo. Wengine wanashirikiana na waume zao, wanakaa kwa pamoja, mke anaweka chake mezani kwamba mume wangu na mimi mwenzako nimepata hiki, wanaunganisha malengo, wanafanya vitu kwa pamoja. Ndugu yangu, wanaume ni wa kuishi nao kwa akili, wanaume kaa nao kwa akili, wanaume hawa ukijiachia, yani utakuja kulia kilio kibaya, kumbe yeye mwenyewe hapo hana hata 100. Hata akaunti ya benki hana, afadhali angekuwa hata ana hiyo akaunti. Hana. Anaweka nini kwenye hiyo akaunti? Pesa akipata wanashirikishana kimalengo na mume wake. Mimi huwa nashangaa wakati mwingine wanawake wanajitokeza, wanasema wenzetu wananunuliwa magari na waume zao. Inakuweje hii? Mwanaume anamnunulia mke wake gari, anamnunulia mke wake gari kwa sababu ana thamani ya kununuliwa gari. Mwanaume akikaa chini akapiga hesabu, akaona namna wanavyoshirikiana na mkewe, anaona mke wangu anastahili kikubwa zaidi ya hiki. Chochote ambacho ninaweza kumfanya mke wangu amiliki atamiliki. Lakini we mbinafsi, mbinafsi ambaye mwenzako anahangaika kuchapia nyumba, anahangaika kuweka marumaru kwenye nyumba, we nyumba hata haijakamilika, unapokea 400,000 600,000 unaenda kununua kabati. We sahau. Nakwambia ukweli kabisa. Hizi ni siri wanaume hawawezi kuwaambia. Hakuna mwanaume anaweza akakwambia kwamba anachukuaga hela ya mkewe, lakini ni uongo, watu wanashirikiana. Mnapooana mnaingia kwenye familia, mnaenda kutengeneza familia yenu. Je, wewe una mchango tu wa maneno, pesa zako unanunua makabati, wewe ulisikia wapi? Nani, yani hata wewe unaweza ukajisikia furaha. Hata ungelikuwa ni wewe hivi. Unajua wakati mwingine mwanamke jitahidi labda ukae kwenye nafasi ya mwanaume, labda utanielewa kwamba ndio iwe sasa wewe sasa ndio unapasuka kichwa, umechanganyikiwa, nyumba hujachapia, halafu mwenzako anaenda kununua kabati. Anakuja anakwambia, mume wangu ni zuri, limependeza. Wakati mume wako akipiga hesabu anaona sasa hili kabati tunaweka wapi? Nyumba hatujachapia. Hili kabati linakaa wapi? Mume anaona ni uongo kabisa, hapa hakuna sehemu ya kuweka kabati hapa. Usije ukawa unashangaa wanawake wenzio wanafanyiwa vitu vikubwa ukafikiri nao ni wabinafsi. No. Sio wabinafsi, wanajitoa kikamilifu katika kujenga familia kwa pamoja na waume zao. Ndio maana waume zao wakifanikiwa wanakuwa hawana mkono wa birika. Wanatoa kwa wake zao. Lakini wewe unasikiliza stories za watu ambao wamefeli. Watu ambao kuna makosa yao walioyafanya hawasemi. Wanakwambia tu mwanaume alipopata pesa akanibadilikia, nimejifunza wanaume wasio na pesa sio wa kuwavumilia, nimejifunza hiki na kile, lakini hakwambii kama alikuwa anamsuta huyo mwanaume ndani ya nyumba. Hakwambii kama alikuwa anamtukana huyo mwanaume alikuwa anashindwa hata kulala. Hakwambii kwamba alimpanda kichwani mwanaume akawa amemkalia hapa kwenye utosi. Hakwambii kwamba dharau ilikuwa ni ya hali ya juu kwa mwanaume kwa sababu hana. Sisi wanawake sisi tuangaliane tu usoni na tupotezeane kama tunavyojiona sisi. Lakini kuna wanawake wenzetu wanafanya vitu vya ajabu sana. Vya ajabu sana. Mimi kuna kaka aliwahi kunitafuta akaniambia, dada, mimi mke wangu kipindi sina hela alikuwa anaweza kanipikia ugali bila mboga. Sijui unaelewa? Yaani Sio kwamba alikuwa amwachii pesa. At least angesema dada, ningekuwa simwachii pesa. Nilikuwa namwachia kiwango kidogo, ni kweli nakiri. Lakini unga ulikuwepo, mkaa ulikuwepo, mafuta yalikuwepo. Nilikuwa napambana. Nikipata tu pesa unakuta ndio nimemaliza kwenye matumizi. Kununua vitu vya ndani kutokana na mkoa ninaoishi, maisha ni ya gharama, kwamba at least nibakiage na hangaika kutafuta kama ni ka 2000 ka 3000 kamboga. Lakini kila kitu kiwepo ndani. Lakini anakwambia huwezi kuamini, mwanamke anapika ugali bila mboga. Mwanaume akirudi anamwambia, kwa pesa gani sasa mimi nipike nini? Unaniachia ile pesa mimi nipike nini? Mimi pesa nimepeleka kwenye kikoba. Wewe unajua wazi mimi nina kikoba, siwezi nikakaa bila kucheza kikoba. Lakini pesa za kikoba kwani huyo kaka alikuwa anaziona sasa? Hakuwa anaziona. Lakini sasa dada, nilivumilia yale maisha mimi, nilivumilia kweli kweli. Nilivumilia hasa. Lakini kwa bahati mbaya nikaja kupata mwanamke mwingine huko huko nje. Kipindi sina. Naomba tuelewane hapa. Muelewe kwamba sio kila mchepuko anakujaga kwa mume wako akiwa amepata. Hapana. Mwingine naye anakuja kupambana kama mke. Hey, tena ogopa sana. Yule ambaye atakuja atasimama kwenye nafasi kikamilifu kwa mume wako ya kuonyesha anaweza kuwa naye kwenye nyakati mbaya, yani huyo ndio mwanamke pekee anaweza kuteka moyo wa mwanaume. Anasema dada, kwenye pesa ile ile ambayo nilikuwa namwachia mke wangu, nilikuwa nikimwachia yule mwanamke, kwa mfano nimepata naamua kugawa kwamba huku naacha kidogo, huku naacha kidogo. Yule mwanamke nikija ananipa na change. Nimefanya matumizi, nimebakiza hii hapa, hebu ishike kwa sababu wewe hali yako sio nzuri. Wakati mwingine nikimpelekea pesa anasema hapana, mimi mwenyewe mbona nafanya kazi na mimi mwenzako nimepata huko kwenye kazi zangu. Akicheza huko kwenye, akaenda kumkopia kwenye kikoba. Alikuwa anacheza michango lakini alikuwa pia na hivi vyama. Akaenda kumkopia kwenye kikoba. Nimekukopia hiki kiasi cha pesa, tafadhali ongeza kwenye biashara yako au tafuta kitu cha kufanya kwa pesa hii. Mwanaume anasema akawa anajiongeza kwenye mambo yake hivi na hivi hivi na hivi. Haya, amepambana, amenyanyuka. Mke ndio yule aliyekuwa anamwekea ugali bila mboga. Wewe utakumbuka, unakumbuka kwa kipi? Kila mtu huwa anamkumbuka mtu yule aliyemtendea mema. Kila mtu huwa anamkumbuka yule mtu ambaye alimvumilia kwenye hali ngumu. Kila mtu ana asili hiyo, binadamu wote. Hakuna mtu ambaye huwa anamkumbuka mtu aliyemnyanyasa kwenye maisha yake. Hakuna. Hakuna. Kila mtu huwa anamkumbuka yule mtu ambaye alimtendea wema. Hata kama watu huwa mnasema watu wanasahau wema, lakini hapana. Kuna wakati mtu akikaa atajitafakari atasema, lakini yule mtu alinitendeaga wema. Mwanaume anamthamini sana mwanamke, hasa hasa mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye hali mbaya. Alikuwa naye akavuka naye. Kwa hiyo mimi niseme tu kweli, mara nyingi watu wanashindwa kusimama kikamilifu kama wanawake, kushirikishana na waume zao kwa sababu wana stori za hawa watu walioshindwa. Kwamba baada ya mwanaume kupata ikawa hivi, ikawa vile, lakini ndio hawa hawawapi story kwamba waliwahi kuwawekea waume zao ugali bila mboga. Sio hao, hawasemi. Na sio kwamba pesa hakuachiwa, aliachiwa kulingana na kiwango ambacho alikuwa nacho kwa wakati huo mwanaume. Sasa hana, kaibe, ndicho alicho nacho. Yaani mwanaume akienda akapambana, akaleta hata kidogo, heshimu sana, lakini ndio matokeo yake unamuonyesha kwamba wewe ni nothing humu ndani, hakuna unachofanya. Unaamua kupika ugali bila mboga. Ule mume akirudi anamwambia umeacha shingapi? Hapa ndani unavyoondoka uliacha shingapi? Mwisho wa siku mume kasaidiwa na huyo mwanamke wa nje. Mwanamke wa nje akaonekana na maono kuliko mke, mambo yakaharibika. Lakini akasema dada, nililaumiwa sana. Sana. Watu waliongea sana. Mke wangu alikuwa anaenda anaongea kila sehemu, kila sehemu akikaa lazima aache hiyo story. Namuona yule mwanaume hivi na hivi, wanaume wana roho mbaya, wanaume ni wa kuogopa, wanaume ni wa kufanya hiki na hiki. Lakini anasema kuna ndugu yangu mmoja tu ambaye alikuwa anaijua hiyo siri. Mmoja tu ambaye nilimhadithia ninayoyapitia, kwa sababu nilimpa naye kama siri, kwa sababu najua atakaa nayo. Unajua wanaume huwaga hawasemi mambo yao, kwa sababu kwanza huwa wanaficha aibu za wake zao. Hakuna mwanaume ambaye anapenda kuonekana ameoa mwanamke mwenye roho mbaya au mwanamke mbinafsi au mwanamke mwenye tabia mbaya. Kwa hiyo asilimia kubwa unakuta anaficha ficha kile kinachotokea. Na kuna wanaume mfano ameoa mwanamke ambaye hawapendi ndugu zake, huwaga anatengeneza mazingira ili mke wake asionekane, lakini mke unakuta anaonyesha mme ili anaficha ficha mke wake asionekane kama hawapendi ndugu zake nini na nini. Akiona ndugu zake wakienda pale nyumbani mke amenuna, we mbona wifi hatumuelewi? Anaumwa tumbo kidogo hapo, tumbo lake haliko sawa. Wanaume wanapitia mengi sana. Kwa hiyo huyu kaka na yeye siri yake alijaribu kumpa mtu mmoja. Akaona hapa ikitapakaa kwenye familia hili jambo halitokaa sawa.
Wanaume huwa wanafichaga, wanaficha aibu. Hakuna mwanaume anapenda kuonekana alikosea, alichagua chaguo sio sahihi, mke ameshindwa kusimama naye. Hakuna, kila mtu anaficha. Kwa hiyo mwisho wa siku akaja kuinuka kupitia yule mwanamke wa nje. Matokeo yake ndio hayo nayokuambia kwamba ndoa ikafanya nini? Ikafinish. Kipindi ambacho mwanaume amefanya nini? Ameinuka. Kwa hiyo mwanamke alikuwa na uhuru wa kupita kila mahali akatangaza, yule mwanaume nilimvumilia kwenye hali ngumu, nilifanya nini? Lakini anakuambia dada, alikuwa anacheza hivyo vyama vyake, anacheza hivyo vikoba vyake. Mimi sikuwahi kuiona pesa yake na nilikuwa sijui anafanyia nini. Au wakati mwingine akifanyia kitu atakuonyesha mapazia. Ndio hayo hayo niliyotoka kuyasema. Mwenzako anapitia hali ngumu, wewe unapata hela unaenda kununua mapazia. Unapata hela unaenda kununua shuka. Unapata hela unaenda kununua mahotpot. Unapata hela unaenda kununua masufuria, vitu ambavyo havina umuhimu. Wanawake tujifunze kwamba kila kitu tunachotamani hususan vyombo, sijui nini nini, hivi vitu vya ndani tutavifanya tukiwa na nafasi. Wakati mwenzako anapitia hali fulani kama mwanaume, hebu jitahidi kumsupport kuendana na wakati. Wanawake tujifunze kuendana na wakati. Haya mambo ya kutokuendana na wakati yanasababisha visasi kwenye mioyo ya wanaume. Mwanaume anakaa chini anasema, yaani mke wangu anashika 600,000, bado 400,000 tu kwenda kwenye milioni, anaenda kupeleka kwenye kabati. Mwanaume akikaa chini haamini kilichomkuta. Anakuangalia jinsi ambavyo una furaha, unachekelea, unaona umefanya kitu cha maana. Mwenzako anaona yani huyu pomole huyu, akili hana huyu. Kumbe mwanaume usiku analala, anaamka, anaanza kuhesabia mbao, hamjapiga hata singboard hapo, nyumba bado bado bado. Wewe sasa unavyopenda maonyesho kwa marafiki zako, unanunua kabati haraka. Waone nina kabati. Huyu mwanaume akija kupata, kusahaulika kwako kutakuwepo mdogo mdogo, nafasi yako itakuwa inapotea nini mdogo mdogo, kama amepambana mwenyewe. Na kama ametokea mwenzako akasimama kwenye hali ngumu, ndugu yangu, wewe habari yako kuisha. Kuisha. Mwanaume yeyote yule anavutiwa na mwanamke ambaye anaweza kusimama kwenye maisha yake hata asipokuwa na chochote. Sijui kama unanielewa. Ni yoyote, mwanaume yeyote anavutiwa na aina hiyo ya mwanamke ambaye anaweza kumsupport akiwa hana. Sasa we mwenzangu na mimi unaachiwa pesa, unapika ugali bila mboga. Mwenzako anaachiwa pesa hiyo hiyo na anasema mimi sijui yule mwanamke alikuwa ananijaribu, sijui alikuwa anafanya nini, mimi siwezi kuelewa, lakini alikuwa ananipa chenchi kwenye ile ile pesa. Nimefanya fanya matumizi, nimejibana, imebaki hii hapa. Wakati mwingine akimpa pesa mpya, hapana, baki nayo mimi mwenzako, na mimi nafanya kazi na mimi nafanya nini? Napata chochote kitu. Nikakukopee kule kwenye chama changu kule, uongeze hapo kwenye biashara. Au kama unaona kuna kazi nyingine unaweza ukafanya ambayo itananilia haraka haraka, itakuwa inazunguka tu tunarejesha, nenda kafanye. Mwanamke anamsupport, anampa mawazo. Halafu wewe nyumbani kwako ndo unapika ugali bila mboga. Nyie, hebu kidogo tuwasamee hawa wanaume kabla ya kuwazungumzia tu vibaya, tuwasamee na tufikirie hivi vitu. Kwa hiyo mimi nikwambie tu mwanamke, wewe ukiolewa, simama tu kwenye nafasi yako, usije ukaja kulipizwa kisasi kibaya na mwanaume ukaja kulalamika, ukaja kulaumu. Shirikiana na mume wako, umepata hiki, mwambie mume wangu nimepata hiki. Yeye ndo akwambie kwamba wife baki nazo. Uzuri ni kwamba wanaume wengi wanaojitambua, akishakuwa tu na hali, akishakuwa tu yuko vizuri, huwa hana shida na pesa yako. Lakini kuna wakati mwanaume wako anakuwa bado anahitaji pesa yako, au kuna mwingine tu anapenda the way unaonyesha ushirikiano kwa ajili ya kupambania kujenga misingi ya familia yenu, kwa ajili ya kupambana kutengeneza uchumi wa familia yenu. Sio kwamba hana pesa, lakini hataki kukukatisha tamaa. Unajua kuna wakati we mwanamke ukijitoa, mwanaume akionekana na kukataa, anajua utajisikia vibaya kwamba utaona ina maana mume wangu ananihesabia mimi kama mwanamke mbaya. Kwa hiyo anaweza kawa anachukua na kwambia, lakini mke wangu na wewe chukua hiki kiasi kadhaa, kafanye matumizi yako, mke wangu chukua na wewe hiki kadhaa, nisichukue pesa yako yote hivyo. Lakini anapokea hata kidogo, at least akupe moyo kwamba mpo pamoja kwenye safari ya maisha. Kwa hiyo siri kubwa niliyokuwa nataka ni wapi ni hiyo, na nadhani mmenielewa. Mwanaume anaweza kuja kukuacha kwenye kosa ulilofanya miaka 5 iliyopita, miaka 3 iliyopita, miaka 4 iliyopita, miaka 2 iliyopita. Hilo lazima ulifahamu. Mwingine atafanya kwa kuamua yeye mwenyewe, na mwingine itakuwa tu ni mabadiliko ya kisaikolojia, kiakili, fikra zile zinaanza kubadilika taratibu kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo yule mwanaume anayekufungashia virago vyako kimsaliti, yule ni mwanaume mzuri. Lakini huyu ambaye anakaa na wewe huku akiwa na mipango mingine kichwani ndio mbaya, haijawahi kutokea. Na kwenye somo hili nimejitahidi kuingizia mambo mbalimbali, naamini kuna faida nyingi mnazipata.
Ili mradi tu tusiwe tunakaa tunajadili mada moja. Yaani kuwe na vitu mbalimbali ambavyo mtu unaweza ukapokea kikakuongezea hiki hiki na hiki, basi mtu ukawa unajisikia hamasa ya kufuatilia masomo haya zaidi na zaidi. Karibuni sana na asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia, na ninaahidi nitaendelea kutoa masomo kama haya mara kwa mara. Kwa hiyo usicheze mbali. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ili uwe wa kwanza kupokea masomo mengine ninapotoa.